Unamua ni mtu mbaya sana. Kakako ni mbaya sana.
Pesa iko wapi?
Kakako alinibaka. Nikapata mimba nikazaa mume wangu.
Ndio nakwambia. Acha usikie. Acha.
Mbaya mume wangu.
Nani?
Baba unasikia?
We Musa.
Mama anasema Nikwambia.
Ngoja ngoja. Wewe. Nani alikubaka? Mzee.
Ni huyu ndugu yako.
Nani alikubaka?
Huyu ndugu yako.
Mbona alikushika cha nguvu?
Alinishika kwa nguvu. Akanitia mimba, amenizalisha mtoto.
Kwa hiyo umekuwa ukilala kwa bedroom yako.
Mnamtesa namna hii.
Mbili.
Advantage.
Tatu. Ah, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo amefunguka.
Hiyo ni mbaya kabisa.
Ah.
Nini imekuwa ikiendelea? Nini imekuwa ikiendelea?
Ni huyu kakako. Huyu dadako.
Amekuwa akifanya nini?
Ndio alikuwa amenitesa. Ndio alikuwa ananitesa. Alinyang'anya kila kitu. Na akaunti zote za benki zote walichukua. Hata simu yangu ndio anatumia.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa Power HK hapa hivi na watu wangu. Acha niwekee Musa hii. So daktari, nani anakuwa mbele, ni sisi ama ni wewe?
Ni Musa.
Sawa.
Musa. Kwani haumalizi kupaka?
Ninyi hamjatoka bado. Tokeni, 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 tokeni.
Basi mmefanya vizuri.
Tokeni, wachaneni na mlango yangu, endeni. Enda, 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 enda. Enda.
Wewe.
Enda. Enda kabisa. Enda. Sawa daktari.
Director wangu, kazi inaendelea huku ndani.
Chikuja pande hii.
So daktari,
Ndio.
Dawa ndio hii.
Imefika.
Ndio.
So unataka kufanya aje daktari?
Ndio. Nataka kunyunyuza hii pande.
Tutumia nini ama tumia mkono?
Tumie tu mkono.
Na tunataka pia babu na Musa natumbukiza sisi wote, tunaanza ile kona, ile kona ingine huku huku na kitanda.
Alafu tukitoka hapa tunaenda next.
Ya.
Daktari, usisahau hii bafu.
Hiyo ya.
Hapa ndo matambiko yote imefanyikia daktari.
Ndio.
Damu.
Hapo ndio nyama imefanyikia. So
Unaingiza mkono hapo.
Ingiza hapo mkono kama jina iko na chumvi. Nikisema moja tunarusha kwa hiyo kona. Moja. Haya, ingine iko kona. Moja. Haya, ingine hapa moja. Kwa kitanda sasa. Hapa inachapwa mara mbili hapa.
Sawa.
Haya, 1 2 moja. Turudie. Moja. Haya, tuende kule nyumba ya mnyama.
Sawa sawa. Baba. Unaona nimekuwa?
Hao walikuwa wauaji kweli.
Sawa. Daktari, maji ndio hii.
Sasa msaidie mzee.
Hapa ndio walikuwa wanatesea bibi yako.
Ulitoka
Angalia damu. Hapa ni kama ndio pale pa kafara. Hapa ndio walikuwa wanataka kuua bibi.
Sawa.
Daktari, hii ni mkojo iko hapa.
Ndio.
Bwana alikuwa anakojoa mahali penye amelazwa, wanamwambia kojoa hapa daktari.
Ndio. Ni ushetani, ile ushirikina ilikuwa hapa. Nguvu za giza, mawaidha kutoka kwa mchai wao, lakini si wameshindwa.
Mkate inawekwa hapi.
Sawa mzee.
Sasa tuanze moja. Tena hii ni tatu sasa, moja ya mwisho ya tatu shindwe. Haya.
So wapi daktari next?
Twende kwa nyumba ya inaitwa kitchen.
Oh, kitchen. Sawa daktari. Kitchen ndio hii hapa.
Baba ingia.
Nimeumaliza.
Kuja kuja uone kitu ulikuwa umefanyia nyumba yako.
Acha baba asimame pande hii. Sawa. Baba kuja.
Hadi walikuwa wanakunywa chai. Ama nikunywe kidogo daktari.
Wamehamia hapa.
Ni chai walikuwa na leo nimekukataza.
Unaweza kufa.
Leo nimekukataza.
Uchafu mingi.
Leo usikunywe kitu. Na pia usikunywe kunywa vitu kwa watu sasa.
Sawa.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo ni wapi?
Wacha kula vitu kwa watu.
Daktari, sitakaa njaa.
Achana na njaa.
Sawa.
Ili ukae njaa, lakini unajua ataniambia tumbo imeanza. Atakula kitu ikuwe sumu.
Sawa.
Na tunamtaka.
Ni kweli.
Ndio atusaidia watu.
Dunia inanihitaji.
Saa hii nafanya moja inaelekea hapo kwa microwave imetosha. Moja imetosha. Twende nyumba ya kulala ama ni nyumba ya TV?
Nyumba ya TV.
Sasa inaitwa aje?
Sebule.
Eh?
Nyumba ya daktari.
Sebuleni. Eh?
Kuna ile room nyingine ya ziada tujaingia.
Acha tumalize hapa tuende huko.
Sawa daktari.
Hiyo ndio 8 bedroom. Ama ni nyumba ya kulala ya ngapi?
Sasa tunaweka kona zote ama? Namwaga kona zote.
Hii kona tu imetosha.
Sawa sawa. Baba kuja.
Moja. Haya, tuende kwa kwingine.
Na huko kwa kona.
Hiyo imetosha.
Hiyo imetosha.
Yeah.
Upande huu daktari, huko hatuweki.
Moja huko. Hii ni kitchen.
Hii ni sehemu ya kukulia.
Hii ni sitting room.
Dining. Toka. Sasa hii tunaenda pale kwa kona daktari.
Yeah. Na ulikuwa umebarikiwa.
Eh.
Hii ni pesa yenye ulikuwa unatumia bibi yako na nyumba imenipendeza.
Ni kweli.
Ah. Unajua kuna fani pale wataniambia si unataka bibi ama uko sawa?
Haya, baba. Ah, niko sawa.
Sawa.
Sitaki.
Ni ile fani wataniambia daktari.
Mrembo huyu daktari ndio unataka.
Na
Daktari tutakosana.
Ni nyumba nimeona ni smart ama ijakufurahisha HK.
Oh, hii nyumba ndio unaita bibi?
Haya, tuchape hii kuta. Moja.
Hapo.
Ya.
Shindwe.
Unajua hizi nyumba iko na nini sehemu nyingi zinanichanganya.
Daktari, hata mimi nikuongoze nikwambie mahali penye tutaenda.
Nimepika
I know all the places.
Yenye tunaenda ni bedroom namba ngapi?
Kuna hii bedroom daktari,
Namba ngapi?
Namba sijui ni ngapi lakini kuna namba tu ndani daktari. Hapo kuna vitanda mbili.
Hii ndio nyumba ya watoto.
Hii ndio mlikuwa mnalala? Ninyi wote. Na wewe ulikuwa unalala wapi bro? Hapa. Ulikuwa unalala hapa. Alafu wewe? Na wewe?
Hapa.
Na hii ni nini?
Watatu walikuwa hapo, mmoja hapo.
Hii ni ya manguo.
Hii ni ya manguo.
Hii inaitwa aje?
Wardrobe. Sasa tunamwaga wapi daktari?
Hii kitanda moja na hii ingine tumalize.
Haya baba shika songa.
Moja.
Ndio hiyo.
Haya, kuja kwa kitanda ingine.
Ndio hiyo.
Hapo watoto sasa watakuwa wanalala bila mambo yote.
Daktari, na hii nini kwa gunia?
Labda ni nguo zao wamesahau.
Hizo ni nguo zao.
Hizo hiyo tutachoma.
Hizo ni tutachoma huko nje, wacha zikae.
Ah.
Sitaki kitu yao hapa. Waende kabisa.
Daktari, napiga chafya kweli kweli.
Yeah, ni dawa.
Chafya chafya. Dawa imekuwa kali.
Eh, dawa imekuwa kali.
Eh, ni mwecheche daktari, ni mwecheche.
Yeah. Ati ni nini?
Ni mwecheche.
Mmoja wenu apanguze hii kitu sasa hapa.
Si ni mwecheche ama ni mwejeje?
Ni mwecheche.
Si jeje.
Cheche.
Ah, mwecheche. Chachi chacha.
Daktari, wewe unasema chacha.
Panguza utoe hizo uchafu.
Sasa daktari, mopa upanguze hapo.
Sasa daktari, Songea huko.
Kuna mopa. Hii panguza sasa tuongee kidogo. Si nyumba ni yake, hakuna kurudisha, ni ku take over.
Sasa daktari,
Hii nyumba ni yake. Ya, na wahuni
Go back to your house bila mambo mengi. Utaishi
shemeji wa kora, mashemeji wahuni wameenda.
Sasa
Wamefukuzwa kwa hiyo nyumba na mali yao wamechukua, na nyumba saa hii iko sawa. Kama kuna kitu yote ilikuwa imefungwa hii nyumba tumeifungua.
Sawa sawa.
Eh,
Pesa pia umeniambia utazipata juu mimi
ya pesa si nimelock, namaanisha kwamba hawezi toa.
Ah, Utafungua upatie mtoto
Ya, ndafungua nikurekebishe, ya nikurejeshe.
Sawa sawa.
Ya.
Hapo utakuwa umenisaidia.
HK.
Yes, daktari, nilikuwa naleta maji. Panguze hapa kidogo. Sasa hii kitu oh, tunaweka hivi ndani.
Hapo utakuwa umenisaidia.
Vita tumepigana. Ile lawana ilikuwa na ndugu yako na dada yako.
Haijakuwa rahisi. Ilikuwa na kazi ngumu sana.
Ya, kazi ilikuwa ngumu sana.
Hapo siko sawa.
Sawa sawa.
Panguza hapa. Haya, shika hii nani John. Sasa peleka hizi huko ndani. Daktari, kuna mahali penye hatujaweka, hatujatibu.
Na wapi?
Mahali pa kuoshea manguo. Ama huko iko sawa?
Ah, huko naona iko sawa.
Oh.
Eh,
We, so daktari tuseme aje?
mi nimefurahia hiyo kazi, haikuwa rahisi kufukuza wahuni. Musa, unasemaje?
Mimi daktari, kenye naweza fanya naweza kupongeza tu na kurudishia shukrani. Hii mambo imekuwa magumu kutoka nikuje juu nilikuwa sasa ninaelekea njia mbaya. Mbona niling'ang'ana nikaenda nikachukua baba. Pia kumbe kuwa na mzazi akiwa hai, si unaona amenisaidia sana.
Ndio.
Nimejaribu sasa, naona nimerekebisha nyumba. Sasa ndaongeza tu wiki 2 nikae na mama watoto hapa nimfariji kidogo, alafu nirudi kazini. Na mama watoto nimekuachia HK hapa na daktari na baba.
Wao wanataka
Hao watu wakijaribu kurudi saa yoyote, unaweza wapigia simu ndio useme raundini, ikiwa nimeenda kazi sijakuachia watu wanaweza kulinda, wako hapa, umesikia?
Asante sana mume wangu.
Sawa. So daktari, nimesema shukrani. Baba pia nimemshukuru kwa kuja kuamua kutoka nyumbani mpaka hapa Nairobi haijakuwa rahisi, lakini nimefurahia, nimemaliza.
Ndio. Na mke wako anasemaje?
Kama mimi nashukuru sana kwa sababu mmeniokoa na mmeniondolea pia shida yenye ilikuwa kwa nyumba yangu wa mashemeji na familia yangu imerudi ikiwa salama. Nashukuru pia usaidizi wenu na pia namshukuru Mungu kwa yote.
Asante. Mzee anasema aje?
Mimi
Unajua kwanza mzee tumekuwa na kesi mingi sana. Mzee kila saa anashinda akisema mambo ya milioni. Sijui kama HK unakumbuka.
Nakumbuka sana daktari. Lakini naona leo at least mzee amefanya, amekuwa on the right side kwa mara ya kwanza.
Yeah. Mzee tumesumbuana. Yeah, ndio maana nilikuwa nimeambia ile jina Conman.
Hatukuwa tunaelewana kabisa mimi na wewe. Saa hii sasa ndio naona tumekuja kuelewania kwa maneno ya kijana. Lakini mimi na wewe ilikuwa kama maji na mafuta.
Ndio.
Tunaelewa.
Yeah.
Basi hiyo ilikuwa ni hiyo. Mimi nashukuru Mungu.
Na Pamela kwaje?
Pamela, makosa yenye ulikosea tu, unajua ulininyima haki yangu huko. Sasa unajua nitoka huko zero. Hakuna kitu nitoka naye huko.
Yeah.
Yeye bado
Unajua wewe mzee uko na watoto wengi sana.
Niko na watoto.
Mbegu ulikuwa umepanda kila pale.
Niko na watoto lakini sasa tunaona mbegu zingine ni mbegu zingine za kutisha kama hizi zenye tumekuta saa hizi.
Ndio.
Sasa hiyo unajua tu ni shetani. Unajua Mungu akubariki na watoto, lazima watoke wawili wazuri, watatu wawili, ama lazima mmoja atoke kwa pale wa kusumbua. Sasa kwa hao wawili nimewahesabu kama ni wa kusumbua kwa familia yangu, lakini nashukuru Mungu.
Ndio.
Sasa kijana atakaa na amani na hawa tena hawatakani kuonekana hapa tena.
Ndio.
Nataka hata mimi before niende nitaangalia chifu mwenye ako karibu, nimwambie hao wakipatikana huku washikwe.
Ndio.
Ndio.
Asante. Sasa HK, kuna jambo?
Mimi ni kusema tu kama kuna anything tutapatana. Cha tuseme kwa saa hii hiyo tumeachia hapo, lakini bado daktari, kazi uko nayo.
Na kazi ni mingi.
Bado kuna vitu mingi zenye najua utahitaji kuangaliliwa hapa na pale. So wewe ambia.
Ah, ndio.
So Musa, mimi nataka kuchomoka. Nitakuacha wewe na familia yako. Mjadili 1 2 3.
Nawarudishia shukrani sana.
Ah, daktari, kabla nisahau.
Ndio.
Yule mtoto mwingine alipelekwa wapi?
Hiyo ndio shida tunatoka hapa, lakini bado mtoto hii familia haijakuwa pamoja kwa sababu ule mtoto hatujui ule huyu kijana anaweza enda uza. Unajua kuna tamaa na pesa sana.
Ndio.
Huyo anaweza peleka hata Uganda huko ama Tanzania huko auze huko.
Ndio mtoto
Fuatilia mtoto anachukua.
Huo mtoto acha nifichue.
Kesho.
Huyo mtoto inafaa afuatiliwe.
Tunaweza mpata kesho ama hata leo daktari.
Tunaenda mimi na baba sasa hivi.
Huo mtoto pale naona amefungwa pale. Yeah, amefungwa pale kwa kamba, kwa kichaka kichaka hivi. Tunaweza muendea.
Daktari, wewe mlinde kwanza. Asifanyike na chochote kabla tufike hapo.
Yeah, namkinga tu. Yeah.
Mimi nimeshukuru. Nimeshukuru sana nikiona familia zinarudi pamoja.
Yeah, ndio furaha yetu.
Nafurahia. Mimi naomba mtake time muongee kwanza nyinyi kama nyinyi. Sisi tukiwa hatupo. Sawa sawa. But kesho tutaongea. Kama kuna anything tutapatana tuongee tuone tunafanyaje.
Sawa.
Kuhusu zile pesa daktari atazipata aje ama atazipata ngapi?
Pesa nilikuwa nimezifunga. Tukishashughulikia mtoto nitazifungua. Ndio zirudi pande yake, kuna kwa akaunti yake aendelee kutumia.
Oh.
Yeah.
Iko sawa daktari.
Ndio.
Endelea, hiyo ni kweli.
Mzee, unaona raundi hii umecooperate, pesa inakuja. Na hata wewe unajua utapata kitu.
Leo nimeona hata daktari amenisaidia. Lakini kijana, unajua wewe, unajua hii kwako ni kuzuri tena sio kuzuri sana kwa sababu wewe ulichukua hawa ukaweka kwa mwili ukawapenda zaidi
Na baba, si nilisema hata juzi watoke hapa.
hata uliwapenda kuliko bibi yako. Sasa ukachukua hiyo advantage.
Nilisema watoke hapo, ukasema hapana, hakuna mahali wataenda.
Si wewe ndio uliwapenda, wewe ndio uliwapenda ukaweka kwa mwili yako.
Lakini si umeona kama wanatoa mpaka mke wangu damu. Si unaona hata wewe umeona hii imefanyika, ukasema hapana, waende.
Sasa unaona sasa.
Ulikuwa umesema hawataenda.
Sasa hii ujifunze kitu, hata ndugu yako usimwamini 100%.
Nimejifunza. Ni kweli, ni kweli.
Usimweke kwa mwili 100%. Ndugu yako mchukue tu kama jirani. Anaweza kubadilika akakufanyia madhara.
Ni kweli. Umenifanyia unyama, nimeona.
Kwa hivyo nashukuru.
Sawa.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana. Watu wangu subscribe, like, comment, share, tupatane next time. Tukiwaambia kuna nini. Najua tutapatana pengine kesho ama kesho kutwa. Tutaongea naye na kama kuna anything tutawaletea. But mtoto lazima tutampata. Na najua ako safe. Daktari ashasema namkinga, so najua atamkinga. So watu wangu subscribe, like, comment and share. Mimi ni kuchomoka. Daktari, nikufikishe huko.
Ndio.
Kumbe naambia unaenda wapi huko ni nini? Kwa milima huko Makueni.
Ndio.
Sawa.
Huko ndio naenda nifanye kazi.
Daktari, unajua saa hii tumesameana.
Yeah.
Tumesameana na wewe.
Ndio.
Uende ukijua sasa tuwe marafiki.
Sasa nyinyi ni
Yeah.
Kwa sababu tuligongana sana na wewe, sikuwa nakuamini, lakini saa hii sasa tumesameana.
marafiki. Umeamini daktari anafanya kazi.
Nikiona chochote namba yangu siko nayo.
Utamwambia.
Ndio.
Niko namba yako pia. Nitakuhitaji nitakwambia.
Sasa mimi naenda Makueni, kuna mama huko, mtoto ameuza ng'ombe HK, ndio mtoto aende ng'ambo, na hiyo pesa wamegongwa.
Haya.
Makampuni zimekuwa tapeli sana hapa Kenya, lakini kabla mtu aende ng'ambo anaweza tuuliza kampuni gani mzuri.
Sawa daktari.
Ya kesi mingi nimepata hii wiki ni kampuni ambazo ya kampuni niliuza ng'ombe mtoto aende ng'ambo, lakini anatesekea huko.
Mtu amefanya, amefanya, amefanya.
Ya.
Sawa. Watu wangu, daktari anajaribu kusema nini? Unataka ushauri? Tupigie simu. Tutakupa ushauri mwafaka kuhusu chochote. For now, bye bye. Mimi ni waache tu salama. Tutaongea. Nafurahi kuona you are rescued.
Asante HK.
Chunga bibi yako bwana.
Sasa
Usiwache tena aumizwe bwana.
nitachunga, hata nyinyi mtanisaidia. Shida yoyote ikitokea utakuwa na unakupigia simu saa ile siku.
Tutakusaidia sisi. Mzee, si nilikwambia tuwezi kosana.
Ah, vizuri vizuri, hatuwezi kosana.
Sisi ni wazee, hata mimi ni mzee.
Tumetoka mbali bwana, tumetoka mbali.
Tumetoka mbali sana.
Mmeng'ang'ana na familia yangu sana.
Mi napenda amani. Wewe ndio ulitaka vita, ukatuma kijana yako aniinue juu juu nikamsamea.
Na washukuru, haina shida, hiyo ilipita. Hiyo ilipita.
Sawa mzee wangu, haina noma.
Sawa sawa.
Sawa daktari. Tuchomoke.
Sawa sawa.
Director wangu, utufuate twende, sisi tumemaliza. Si mtufungulie hapa, sisi tuwaache muongeongee, but
Sasa
Mtu ajue kufungua.
mkituhitaji tutakuja. Director twende.